Dunia ikaribu, Bwana usiniache, na mengi majaribu yako pande zote, siku zote adui ni ndani na nje. Bwana Yesu nivute karibu na wewe. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu ndiye mweza wetu. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu ndiye mweza wetu. Nikusikie wewe, nena nami Bwana, kelele za dunia ndizo nyingi sana, nena kunihimiza au kunionya, nena nikusikie, mwenye kuniponya. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu ndiye mweza wetu. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu ndiye mweza wetu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Asante kwa jina la Bwana aliyeumba mbingu na nchi, na Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Basi tunashukuru Mungu kwa uwepo wake kati yetu. Yeye mwenyewe Kristo anasema tunapokusanyika wawili watatu, yu kati yetu. Basi tumwalike Roho Mtakatifu aweze kutujaza na kutuongoza, kutuangaza akili zetu na mioyo yetu, ili kwamba hekima ya Mungu iweze kudumu ndani yetu daima kama wanaume wa Katoliki. Tuweze kujitambua haswa wito wetu, kwa sababu tumeitwa na kuteuliwa na kutumwa. Basi Mwenyezi Mungu aweze kubariki kila mmoja wenu, kila mwanaume ambaye amesimama hapa na hata wale ambao hawajafika, katika nia na mahitaji mbalimbali ya kibinafsi na familia zetu, katika changamoto za maisha na shida zote na mateso na msalaba na kukumbana na kukabiliana kama wanaume. Basi Mwenyezi Mungu, naomba nguvu zako, naomba neema wakati tunapoanza kikao hiki, kwamba uweze kudumu ndani yetu, tuongoze, tuwe na hekima yako daima, tuweze kujua, kupenda na kutumikia daima. Sisi ni wanyonge, wadhaifu, wenye dhambi, sala zetu saa zingine hazifiki kwako. Ndio maana tunakimbilia msaada wa mama tukisema, Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Mtakatifu Yosefu, utuombee. Mtakatifu Yosefu, utuombee. Mtakatifu Yosefu, utuombee. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Amina. Na tuketi chini. Na wale ambao wanaingia bado kuna viti huku mbele, kwa hivyo tuwaelekeze huku mbele ili pengine yule ambaye atachelewa atapata nafasi huko nyuma. Karibuni sana wanaume wenzangu katika kikao chetu cha leo. Katika parokia ama kanisa yote ni vizuri kwamba wanaume waweze kujumuika pamoja, wawe na siku yao maalum na mchungaji wao na paroko wao, na pia wawe na siku ambazo wanakutana wenyewe. Kwa hivyo hii ndio siku aliyoifanya Bwana, kwamba kama wanaume wa Katoliki tutakuwa pamoja, tuweze kukutana na paroko wetu, tuweze kuzungumza yale ambayo yanatuhusu kama wanaume.
Na katika programu yetu niliwaambia kwamba kuna mazungumzo kutoka kwangu, nitaongoza semina ya leo, alafu baadaye tutakuwa na break kidogo, tea break au kuna chai ama hakuna? Just confirming. Tutakuwa na tea break kidogo, alafu tutarudi kwa misa, alafu baada ya misa tutakuwa na mazungumzo yenu na viongozi na kadhalika. Kwa hivyo hatimaye baadaye kutakuwa na lunch pia, tumeandaliwa lunch. Kwa hivyo leo ni siku ambayo tuna dedicate kwa Mungu, kwamba we are here for you, and I told you that that is the only gift you can give God, your time. And that is the only thing that God demands, your time. God wants your time. Kwa hivyo mada yetu ni wito wetu kama wanaume wa Katoliki kanisani. Kuwa mwanaume niliwaambia ni wito. It's a vocation, it's a calling. It is not an accident. To be a man is a calling. It is a vocation. It is not, sio ajali kwamba wewe ni mwanaume, kwamba ulizaliwa mwanaume. Na wito huwa unaanza na nini? Na uwepo. Wito huanza na uwepo. Presence, availability. Tuangalie Biblia Takatifu, wale wote ambao Mungu aliwaita walikuwa na utayari. They were available, they were present. Mama yetu Bikira Maria, she was present, she was there. Mtakatifu Yosefu, somo wetu, he was present and willing, alikuwa na utayari. Mtakatifu Musa, he was available, present. Eliya, wote ambao waliitwa na Mungu. Presence, availability, utayari, inaanza hivyo. Na hata katika wito wetu wa Kikristo Katoliki, unapokea sakramenti, you have to be available, you have to be present ili ubatizwe, ubatiziwe mtoto, you have to be present, you have to be available ili wewe mwenyewe upokee Ekaristi ya kwanza. Wangapi wamepokea Ekaristi ya kwanza? Hebu niangalie Ekaristi ya kwanza. Wangapi mlipokea hata mkiwa vijana wadogo? You have to be available. Lazima ulikuwa tayari, utayari, ulikuwa na utayari. Otherwise haungetoboa. Wangapi wanandoa? Hebu nione wanandoa. Wanandoa wale ambao mmefunga ndoa kanisani, eh? Na mko wengi wale ambao mmefunga kanisani, hebu nione. Ah, okay. Tujipigie makofi. Kwa hivyo wale ambao hawajafunga ndoa kanisani ndio hawajakuja leo. You have to be available. Huh? Ukisema nataka kufunga ndoa, then lazima uwe tayari, uwe na utayari. You have to be present. Huwezi ukasema nataka kufunga ndoa alafu and you are not available, you are not there. You have to be there. Kila wito inaanza na utayari, uwepo, uwepo. Kwa hivyo leo naanza kuangazia uwepo ili kwamba tuweze kujitambua kama wanaume wa Katoliki. Tuanze na uwepo. Semeni uwepo. Uwepo. Tunaangazia maisha ya Mtakatifu Yosefu ambayo ni somo wetu, kwa sababu yeye ndio kielelezo chetu kama wanaume. Mtakatifu Yosefu alikuwepo katika mafumbo muhimu ya wokovu wa mwanadamu. Mtakatifu Yosefu alikuwepo katika mafumbo yote muhimu ya ukombozi wa mwanadamu. Alikubali, alikuwa na utayari kuitikia wito wa Mungu na kushiriki kamilifu katika fumbo. Kuzaliwa kwake Yesu, Yosefu yupo. Kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, yuko mstari wa mbele, anatafuta chumba mahali ambapo mtoto atazaliwa, yupo. Wakati wewe mwanaume mtoto wako anazaliwa, uko wapi? Uko na watoto wangapi? Tumsifu Yesu Kristo. Uko na watoto wangapi? Kila mtu ako na answer, eh? Wengine wawili, moja, tatu, nne, tano, sita, 10, eh? Na wote wakizaliwa uko wapi? Ulikuwa wapi? Wa kwanza akizaliwa na wa pili na wa mwisho akizaliwa, ulikuwa wapi? Yosefu yupo. Yesu anazaliwa, Yosefu yupo. Pili, katika kukimbilia Misri kuna hatari kubwa. Herode anataka kuangamiza familia yake. Yosefu usiku wa manane anachukua mke wake na mtoto anakimbia, wanakuwa watumwa Misri kwa sababu ya usalama wa familia yake. When there are threats, there are many threats today in the world threatening our family life. What are we doing? What are we doing? Where are we? What are we doing? Our job is to protect our families as men. Kama wanaume. That is your basic calling. Wito wako msingi Kwamba ulinde familia. Yosefu mlinzi, mume mlinzi, mlinzi wa familia takatifu. Na wewe pia jukumu lako kama mwanaume, linda familia yako. Kuna hatari katika dunia, hakuna usalama. That's why you say be careful. Chunga sana. There are all kinds of threats today to family life, and we have to protect our families by securing their future first of all, by investing, acquiring assets. You may not have money, but as a man, you must have a vision. You may not have money, but as a man, you must have what? A vision. Lazima uwe na maono. Hata kama huna pesa, lakini uko na maono, utaenda mbali, and your family will be secured because of your vision. You secure the future of your family because you are a man of vision. Tatu, Yosefu, Yesu amepotea siku tatu hekaluni. Wazazi pamoja na umati ambao walienda kuhiji Yerusalemu wametembea siku tatu wakirejea Galilaya. Baada ya siku ya tatu ya safari, mtoto haonekani. Walikuwa wanafikiria kuna watoto wenzake. Inabidi tena wafunge safari kurudi Yerusalemu, kutembea tena siku tatu kwenda kumtafuta mtoto. Yosefu hakumwambia Maria, "We nimechoka, we rudi Yerusalemu, mimi narejea Galilaya, narejea Nazareti, sio Galilaya, Nazareti." Alifunga safari, yupo mtoto amepotea, Yosefu yupo. Tumsifu Yesu Kristo. Watoto wako wanapotea, uko wapi? Watoto wanapotea na baba yuko, mzee yuko nyumbani, watoto wanapotea, uko wapi? Ulezi umeachia nani? Ulezi haishi kwa kuzaa. Wewe ndiye baba, wewe ndiye kiongozi, kuwaregesha, kuelekeza wasipotee njia. Wewe zungumza na watoto wako. Mnaachia mama kazi ya kuelekeza watoto katika njia sahihi? Hapana, ni jukumu lako. Yosefu anarudi mpaka Yerusalemu, wanatafuta mtoto, wanampata hekaluni, wanampata hekaluni. Kwa hivyo kama mwanaume, familia isipotee na uko nyumbani na hujui, watoto wanapotea na wewe uko pale nyumbani haujui what is going on. Kumbe watoto wako walishapotea kitambo. Unakuja kushangaa baadaye ukiambiwa juu ya mtoto wako. Unakuja kushangaa walimu wakikwambia. Unakuja kushangaa ukisikia mambo kule nje, majirani ama kanisani. Where were you? Where have you been all this time? Uwepo. Nne, katika kufundisha mtoto kazi. Kwanza kumfundisha kumpeleka shule, kumfundisha awe naye atakuwa mwanaume siku moja kama wewe, kumwelekeza kwa kielelezo, hatimaye kumfundisha kazi, ajue kazi, so that they can have a skill. And this one I normally like familia za Kihindi, Wahindi, they know how to teach their children maadili kwanza, values, and then they teach them work, ili kwamba waweze kupokea riziki. Ndio maana biashara ya Muhindi haitakufa hata baada ya Muhindi kufa, inaendelea generations after generations. They know how to teach their children values, maadili. Then now wanahusisha watoto wao katika kazi zao, kwa sababu usipomfundisha maadili kama baba, hata ukimwachia ataharibu, ataharibu. So all of us, okay, we have to create this. Hii ni mpya kwetu Afrika. Unapata wewe unafanya kazi yako, watoto wamemaliza shule, wamemaliza university, wako tu nyumbani. Na wewe mwenyewe baba umejiajiri, mbona usifundishe kazi yako? Baba umejiajiri, mzee umejiajiri, watoto wamemaliza shule, kazi hakuna Kenya, wako nyumbani. Wewe unatoka kila asubuhi unaenda kazi yako, unarudi jioni. You have never taught them what you are doing. Na pengine hata umeajiri watu wengine. Au unasema nikimwajiri ataharibu. Anaharibu kwa sababu gani? Because you are not there. First of all, you didn't teach them the values, first of all, the virtues. Ndio maana anaharibu. Yosefu alikuwa seremala. Na Yesu alikuwa nini? Kazi ya Yesu ilikuwa nini? Yosefu alikuwa seremala na Yesu akiwa kijana alifundishwa nini? Useremala, kazi hiyo hiyo ya babake.
Kazi hiyo ya babake. Yeah, that is how to create generational wealth. Ambao huwa mnaongea siku hizi generational wealth. How do you create it? If you don't orient your children and they don't grow, hawana nidhamu na discipline ambayo inahitajika kufanya kazi. How do you dream about generational wealth? You can't dream about generational wealth. Basi swali la kwanza ambayo Mungu aliuliza katika Biblia, ambayo Mungu aliuliza mwanadamu, kitabu cha Mwanzo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9 hadi 10, kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 3 9 to 10. Swali la kwanza, Adamu uko wapi? Mwanaume aliulizwa swali la kwanza. Mungu kuuliza mwanadamu, aliuliza mwanaume, Adamu uko wapi? Adamu uko wapi? Adamu alikuwa wapi? Kumbukeni Mungu aliumba shamba lake, shamba la Edeni. Ndio kanisa la kwanza, shamba la Edeni, shamba lake. Nyinyi ni wafanyikazi katika shamba la Bwana, katika kanisa. Shamba la kwanza ilikuwa Edeni. Mungu aliumba mtu mwanaume akamweka katika shamba lake. Na swali la kwanza alimuuliza, Adamu uko wapi? Adamu uko wapi? Sio kwamba Mungu hana haja na mwanamke, hapana. Mwanamke pia ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Mwanamke pia kuna utu, dignity, human dignity. Lakini katika kitabu tunaona kwamba Mungu anaelekea kwa mwanaume, anauliza swali. Kwa hivyo nakuuliza, mwanaume Mkatoliki uko wapi? Uliza mwanaume mwenzako, uko wapi? Uko wapi? Ask that man, where are you? Where are you? Katika ibada uko wapi? Katika ibada uko wapi? Katika ibada. Kanisani uko wapi? Katika jumuiya ndogo ndogo uko wapi? Huwa nawauliza. Katika jumuiya ndogo ndogo uko wapi? Jana father alienda kwa jumuiya moja akashangaa. Akina mama tupu. Hata leo ameniambia pale kanisani, what is wrong with your men? Jumuiya mzima hajawahi ona maisha yake yote. Ameenda jumuiya nyingi katika sehemu zote za nchi, hajawahi ona. Akina mama tupu katika jumuiya Jumamosi jioni. Where are you men? Where are you? Wanaume wa Mbungoni, where are you? Katika ibada uko wapi? Na hata katika familia huko kanisani hauko, na katika familia you are not there even in the family. Hata mama anashangaa mzee ako wapi? Watoto wanashangaa baba yuko wapi? He's not in church, he's not in the family. Uko wapi? Sisi tumewekwa katika shamba la Bwana. Tunakumbuka kwamba wakati Mungu aliwaumba Adamu, Mungu alipenda kuwatembelea. Hiyo ndio ilikuwa kanisa ya kwanza. Kanisa ni mahali ambapo unakutana na Mungu. Unakuja kanisani kukutana na Mungu. Na katika shamba la Edeni, shamba la Bwana, Mungu alipenda jioni, tunaambiwa kwamba Mungu alipenda kuja jioni kutembea katika shamba lake. Na Adamu alikuwa anafurahia uwepo wa Mungu. Walikuwa wanazungumza na Mungu. Alikuwa na furaha, alikuwa anafurahia uwepo wa Mungu. Lakini baadaye Adamu akamfungulia shetani mlango. Na shetani akaanza kutawala maisha ya Adamu. Na Mungu siku moja aliporudi kumtembelea Adamu katika shamba lake, Adamu hakufurahia tena kukutana na Mungu. Hakutaka kukutana na Mungu. Alitoweka, alitoroka, akajificha. Ndio maana Mungu anamuuliza Adamu, uko wapi? Kwa sababu sasa hataki uwepo wa Mungu tena. Anatoroka, anajificha. Anaogopa Mungu. Hafurahii uwepo wa Mungu. Na mara nyingi wanaume tunajikuta katika hali hii. Once umeanza kuingia katika mambo mengine mengi ya kidunia, dhambi na kila kitu, Hautaki mambo ya Mungu tena, hautaki mambo ya kanisa tena. Utajificha. Ndio maana unaona wanaume tuko wengi lakini tunajificha. Tuko lakini tunajificha. Hata hutaki father kujue jina. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe ambao umekaa hapa, father anajua jina lako. Tumshukuru Mungu. Tunajificha. We don't want, yani, why? Why? Ask yourself why. Ukianza kumwacha Mungu ukaingia katika mambo ya kidunia, hautataka kusikiliza neno la Mungu tena. Hautataka mambo ya ibada tena. Dhambi iliharibu uhusiano kati ya Mungu na mwanaume. Ndio maana wanaume wengi tunafungulia shetani mlango, anaingia na tawala, tunakaa mbali. Na huko nje ambao tunafikiria sisi ni wanaume kule nje. Kule nje wanaume mnauawa. Kukaa nje itakuua, unaangamizwa, mnamalizwa. Wanataka kunimaliza, unamalizwa wapi? Sio kanisani. Kanisa itakumaliza, lakini kule nje ambao mnapenda, huko nje itakumaliza. Maisha kule nje inaua wanaume wengi, inatumaliza kabisa. Kukaa mbali na Mungu itakumaliza, itakutafuna. Hii dunia itakutafuna kweli kweli na itakumaliza, utabaki mfupa. Unaweza kuwa na mwili lakini kumbe ndani wewe ni mfupa. Mwili tunaona iko sawa, lakini ndani, kubaki nje, kwenda nje inajeruhi nafsi yako kama mwanaume. Unapomwacha Mungu, ulimwengu itajeruhi nafsi yako kama mwanaume. Utapoteza ufahamu wako, hautajitambua tena kama mwanaume kamili. Hautajitambua utambulisho wako, identity. Hautajitambua tena kama kuhani, nabii na mfalme. Ulimwengu utakumaliza. Utambulisho wako wa kweli kwamba wewe mwanaume ni kuhani, wewe ni nabii na wewe ni mfalme. Hiyo itaenda. Ulimwengu utakumaliza. Hautajitambua tena kama kuhani, nabii, mfalme. Ukimbilia mambo ya ulimwengu kumwacha Mungu itakufanya kwamba usijikubali. Hautajikubali. Kuna wengi ambao hatujajikubali bado kanisani. Ndio maana bado tuko na ile kujificha ficha na nini, na hatujajikubali bado kusimama katika hali yoyote. Kwa sababu kama mwanaume unafaa usimame katika hali yoyote. Iwe ngumu iwe rahisi, simama imara. Ngumu rahisi, simama imara. Kukimbilia mambo ya ulimwengu inafanya mwanaume asijiamini. Tayari Mungu ameweka nguvu ndani yako ya ajabu. Unaweza ukastahimili mambo mengi jinsi ulivyoumba. You are strong naturally. A man is naturally strong. Lakini mara nyingi tunashindwa kustahimili mambo mengine kwa sababu tumeacha Mungu, tumekimbilia mambo ya ulimwengu, tumekuwa mbali na Mungu. Then our strength is in vain. Tukiwa mbali na Mungu, your strength will be in vain even if you are physically strong. Lakini kuna mambo mengi ambayo hutaweza kustahimili. Na wengi tumepoteza mwelekeo. Na ukishapoteza mwelekeo, what will happen? Dunia ikishakutafuna, utainamisha kichwa, ishara ya kushindwa, nimeshindwa. Na wengi pengine tumefika katika kiwango cha kuinamisha kichwa. Tumeshinda, tunakiri kwamba tumeshindwa. Tunakiri kwamba tumeshindwa. Ukitaka kuwa mwanaume kamili, usimwache Mungu. Usiondoke katika ibada. Usiondoke katika sala. Shika Mungu kwa mikono yako miwili, utakuwa mwanaume kamili. Mtumikie Mungu, utakuwa mwanaume kamili. Tunasoma katika Mambo ya Nyakati, Nyakati ya Kwanza, sura mstari wa 28, sura 28 mstari wa 9. Chronicles chapter 28 verse 9 tunasoma. Sasa Daudi ambaye alikuwa mwanaume kamili anapatia kijana wake ambaye pia amekuwa mwanaume, anampatia ushukani ya Kuongoza taifa. Anatoa wosia kwa huyu mwanawe ambaye sasa amekuwa mwanaume. Anataka kumwachia urithi wa ufalme. Daudi anamwambiaje mwanawe? Nawe mwanangu Suleimani, mjue Mungu wa baba yako na ukamtumikie kwa moyo wako wote na kwa ukamilifu, kwa kuwa Bwana hutambua mawazo yote ya fikra ya mwanadamu. Ukimtafuta yeye atajionyesha kwako. Ukimtafuta yeye atajionyesha kwako. La, ukimwacha naye atakutupa milele. Ukimwacha naye atakutupa milele. Basi tazama sasa, Bwana ameuchagua wewe ili umjengee nyumba itakayokuwa mahali pake patakatifu. Uwe hodari ukatende kazi. Wosia ya huyu mzee Daudi kwa mwanawe ambaye sasa anakuwa mwanaume, maneno ambayo alimwachia mwanawe ambaye sasa anachukua ufalme, anarithi ufalme wake. Ukimtafuta Mungu atajionyesha kwako. Hiyo ni muhimu. Ukimtafuta Mungu atajionyesha kwako. Kwa hivyo kama hujamuona Mungu, je, unamtafuta? Kama hujaona mkono wa Bwana katika maisha yako, inamaanisha nini? Haumtafuti. Maana ukimtafuta Mungu, Daudi anasema Mungu atajionyesha kwako. Mungu hajionyeshi tu ovyo, isipokuwa kwa wale ambao wanamtafuta kwa moyo, wale ambao wako na bidii ya kumtafuta Mungu, atajionyesha kwako. Utamuona mkono wake, utaona nguvu zake Mwenyezi Mungu katika maisha yako. Ukimtupa Mungu, ukimwacha Mungu, naye atakutupa milele. Maneno mazito haya. Ukimwacha Mungu naye atakutupa milele. Milele. Sio tu hapa duniani, mpaka mbinguni. Mpaka mbinguni. Mzee Daudi anaambia mwanawe, ukimwacha Mungu naye atakutupa hata milele. Basi sasa anaambia huyu mwanaume, wewe nimekuchagua ili umjengee Bwana nyumba. Nani amepewa jukumu ya kumjenga nyumba? Mwanaume amepewa jukumu la kumjengea Bwana nyumba, mahali patakatifu, mahali ambapo Mungu anadumu milele. Uwe hodari ukatende kazi hiyo. Mzee Daudi anaambia mwanawe, basi mwanaume uwe hodari utende kazi hiyo. Kaa karibu na Mungu na Mungu atajionyesha kwako. Kaa karibu na Mungu, Mungu atajionyesha, utamuona. Na hapo kuna ushuhuda ya wanaume wengi, ushuhuda tele. Wale ambao wanakaa karibu na Mungu wako na ushuhuda, wanatoa ushuhuda mchana na usiku. Mwanaume umeumbwa kuabudu, kumpenda, kumjua na kumtumikia Mungu. Ndio maana umeumbwa. Huwa naambia, kwa sababu wewe ndio kiongozi. Umeumbwa kumjua, kumpenda, kumwabudu, kumtumikia. Je, unampenda Mungu? Tumsifu Yesu Kristo. Je, unampenda Mungu? Do you really love God? It's easy to say, isn't it? Je, unamjua Mungu? Do you really know this God? Huyu Mungu unamjua kweli? Do you really know this God? Je, unamtumikia huyu Mungu? Je, unamwabudu huyu Mungu? Because that is why you are created. Eh? Na baadaye mwanaume naye alipewa shamba ya kufanya nini? Alime, atunze, azalishe. Shamba la Bwana umepewa kwamba ulime, utunze, uzalishe. Je, mwanaume unalima shamba la Bwana? Unaitunza, unaizalisha? Those are fundamental questions that we have to ask ourselves as a man katika shamba la Bwana. Unaweza ukakuwa unalima lakini hautunzi na kuzalisha. Zote tatu. It's very important. Na ndio maana sisi Ambao tumepewa mamlaka kama wanaume, hatuwezi tukawaachia utawala akina mama. Ni jambo la kuhuzunisha kwamba sisi Wakatoliki tunaachia akina mama utawala wa kanisa. Mmeenda PCA, wangapi mmeenda PCA? Kuna kanisa moja inaitwa PCA. Mshawahi enda huko? Hapo kuna wanaume na wanajitambua kwa sababu wanaamini na kukiri kwamba utawala mwanamke alitoka wapi? Mwanamke anatoka ndani ya mwanaume. Mwanamke yuko ndani ya mwanaume. Mungu alitoa mwanamke wapi? Kutoka kwa ubavu wako. Mungu anatoa mwanamke kutoka kwa ubavu wa mwanaume. Kwa hivyo mwanamke yuko ndani yako. Hatuwezi tukaachia wanawake watawale. Utawala ni sisi. Sisi ndio viongozi. Sisi tunawaelekeza. Tunakuwa kielelezo kwao. We are surrendering our responsibility, our calling, our birthright. Tunauza birthright yetu kama wanaume kwa kina mama ya kuwa watawala katika shamba la Bwana. Uwepo wa Yosefu ilikuwa faraja kwa familia yake. Kwa tunaambiwa kwamba mwanaume kama haupo, familia yako inakuwa na mashaka na hofu. Usipokuwepo, familia inakuwa, watoto wanakuwa na hofu na mashaka, mama anakuwa na hofu na mashaka when you are absent. Uwepo wako inaondoa hofu na mashaka. Uwepo wako inaondoa hofu na mashaka. Kwa hivyo tujielewe. Usiwe na visababu vya kutokuwepo. Saa zingine kuna visababu mingi, uvivu, uzembe, ulegevu. Haya mambo yote yanafanya usikuwepo. We are not there. Tunatoa visababu. We are busy, busy, busy. Niliwaambia kwamba mjihadhari. What are you busy with? Miungu, miungu. Kuna Mungu na kuna miungu. Tunasoma katika kitabu cha Yoshua. Joshua 24, 14, 18 mpaka 18. Joshua, the book of Joshua 24, 14, 18. Tusome. Basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto na hata huko Misri. Mtumikie yeye Bwana peke yake. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo na mto kule Misri, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa kati yao. Lakini mimi na nyumba yangu tatumikia Bwana. Hao watu wakajibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana, tumtumikie Mungu peke yake, sio miungu mingine. Kwa maana Bwana Mungu wetu, yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu na kutulinda katika ile njia aliyotuandalia, na kati ya watu wa mataifa yote tuliyopita katikati yao. Bwana ndiye aliyewafukuza watu wa mataifa yote watoke mbele yetu, naam Waamori waliokaa katika nchi hii. Basi kwa sababu hiyo sisi nasi tutamtumikia Bwana, maana yeye ndiye Mungu wetu. Basi wengi huwa tunachagua kati ya Mungu Bwana wetu na miungu. Na it is easy kutumikia miungu. It is very easy kutumikia miungu. Na ndio maana mara nyingi tuko busy. Why are you busy? Most of the time uko busy na miungu. Hata wale ambao hawajakuja hapa leo, utapata sio kwamba wako na kitu muhimu ya kufanya.
But wakitoka kanisani wataenda mbio sana. Wataenda wapi? Kwa miungu. Wataenda kwa miungu. So we are busy. Tunasahau Mungu ambaye ametutoa mbali. Huyu Mungu amekuwa pamoja nawe tangu utotoni mpaka mahali umefika leo. Huyu Mungu katika mapito yote amepita pamoja na wewe. Amekuvukisha mahali ambapo kulikuwa na mamba na nini na kila kitu. Amekuvukisha porini mahali ambapo kuna simba na fisi na kila kitu. Lakini mara nyingi hatumtambui. Tunakimbilia miungu, tunamwacha Mungu. Kama mwanaume, sikiliza, tumikia Mungu. Wanaume wengi tunakimbilia miungu. Na nyinyi wanaume mnafanya kazi nzuri. In the church, you do a lot of good things. As men, as Catholic men, you do a lot of good things katika kanisa letu. Very, very good things. You work hard. Lakini shida ambayo iko ni kwamba wale ambao wanafanya haya mazuri ni wale wale. Semeni wale wale. Hii ni ugonjwa katika kanisa. Wale wale wanaume waadilifu, waaminifu ni wale wale. Na hii ni ugonjwa mkubwa katika kanisa. Men do great things, but ni wale wale. Wale wale. So wewe ni wale wale au wewe ni nani? Msifu Yesu Kristo. Wewe ambao umekaa hapa, wewe ni wale wale ama wewe ni nani? Wanaume wengi ni wa matukio. Kanisani wanaume wengi ni wa matukio tu. Kuna sherehe anajitokeza, kuna harusi amejitokeza, matukio tu. Kuna siku kubwa kama no. We have to be there every day. Tusiwe wanaume wa matukio tu. Tuwe part of wale wale. Mara nyingi tumeachia mzigo wale wale, tumeachia mzigo wale wale wachache. Mzigo yote kwao. Yes, wamejitolea, wanafanya kwa upendo mwingi. Lakini wewe uko wapi? Where are you? Kati ya wale wale. Wacha ubinafsi. Ushirikiane na wenzako. Wacha ubinafsi. Ubinafsi itakufanya usishirikiane na wenzako. Usipende ushirikiano. Mkishirikiana mzigo inakuwa mwepesi. Mkiachia wale wale inakuwa mzito. Inakuwa mzito kwao. Na hii sasa naongea na wanaume CMA. Na ilitokana na mwaka huu nilipokuwa nikipokea wanaume. Okay, niliongea juu ya hii. Na wananiambia, Father, ongea tena. Hii tunaambiwa kwamba katika shirika kuna wanaume aina ngapi? Four types of men katika shirika. Sasa wewe mwenyewe utajua uko wapi katika shirika ama katika kanisa. Kwa sababu shirika tu sio kanisa. Kanisa, remember you are baptized. You received Holy Communion. Okay? Confirmation, kipaimara umepokea. Ndoa umefunga. Okay? Hizo zote ni agano ambao umeweka na Mungu. Mwishowe ukapokewa katika shirika la wanaume. Yote ni agano. All those are covenants and there's commitment. There's no covenant without commitment. Every covenant there's a commitment. So katika shirika tunaambiwa kuna wanaume wa aina ngapi? 4. The first category, retired. Semeni retired. Wale ambao wameweka agano na Mungu, wamepokelewa katika shirika au wamefunga ndoa, but they are retired now. Retired. Sio kwamba kwa sababu ya umri, no. Sio kwamba kwa sababu ya afya, no. Mwingine anapokelewa leo, the same same week ana retire. One week asha retire. Na sio mzee, na sio mgonjwa. Amestaafu. Kuna wanaume ambao mmestaafu. Yaani shughuli zote za CMA haziwahusu na umepokelewa CMA. Ama shughuli zote za kanisa Mbungoni Haikuhusu. Na wewe ni mwana Mbungoni, unakuja misa hapa kila siku unamlilia Mungu. Lakini hakuna shughuli yoyote ya kanisa ambayo inakuhusu. Retired. Amestaafu. And it is sad. Yaani umepokelewa hiyo hiyo wiki na hata sala ya shirika huendi. Wanaume wanakutana sala Tuesday hauko. Misa yao ya jioni hauko. You are retired already. Meetings are monthly hauko. You are retired. So the first category is retired men. Wako kanisani. Yaani mambo yote ya kanisa ya Mbungoni ni kama haikuhusu. And you don't care. You are retired. Pili, kuna wanaume ambao they are tired. Semeni tired. Semeni tired. So the first category retired, second tired. Yaani kila kitu katika shirika, katika kanisa ni mzigo kwao. Hao wanaume kila kitu katika kanisa, katika shirika ni mzigo kwao. The tired. Yaani wamechoka. Kila kitu katika shirika, katika kanisa inaboo. Inawaboo, eh? Vijana wanasema inaboo. Yaani ameboeka tu na kila kitu. Shirika imekuwa mzigo, kanisa imekuwa mzigo kwake. Uzembe na ulegevu mwingi. Tatu. Kuna kategoria ya tatu ya wanaume kanisani. The tiresome. Semeni tiresome. So kuna retired, kuna tired, kuna tiresome. Hawa wanaume wanachokesha. Ushajua mwanaume ambaye anachokesha? Hawa wanaume wanachokesha. The tiresome. Kwa maneno yao wanachokesha. Kwa tabia wanachokesha. Wameregister lakini hawakuji shirika. Registration wameregister lakini mkutano wa mwezi wanaume wavae sare zao, uniform ya CMA, hawavai. Kuna mchango wa pole, mmoja wenu anapata shida, wanaume wachange pole, hawatoi na waendi. Kuna mchango ya kanisa, harambee na kila kitu, matoleo ya mwezi na kadhalika, hawafanyi. Yaani hawatoi, hawafariji, hawatembei na wenzao. Alafu hao ndio wanapinga kila kitu. Kiongozi akisema hivi, yeye mwenyewe ashapinga hata kabla hajasikiliza mpaka ikaisha. The tiresome group. Tumsifu Yesu Kristo. Tiresome. Kundi la nne ambapo natumai ndio majority ambao wako hapa. Kundi la nne, the tireless. Semeni tireless. Tireless. So the men who are tireless. Yaani wako na ukereketo wa Kikristo, ukereketo wa Kikristo. Wako na bidii ya ajabu. Mikutano na semina hawakosi, kufariji wenzao hawakosi, utoaji wapo. Wanaume wanavaa uniform wako kwenye misa za katikati ya wiki ya wanaume wako hawakosi, sala hawakosi. Kwenye jumuiya ndogo ndogo wako, ukienda kwa jumuiya unawapata, kwenye msiba utawapata. Tireless. Hao wanaume ambao wako na bidii, tuwapigie makofi. Tireless, wako na bidii ajabu. Niliwaambia kwamba asiyekuwepo na lake halipo. Sio mimi ambao nilisema. Nani alisema? Asiyekuwepo na lake. Tomaso hakuwepo wakati Yesu alijidhihirisha kwa mitume baada ya kufufuka. Naye akaambiwa baadaye alipofika, "Tumemwona Bwana." Akasema, "Mimi nisipoona kwa macho, nisipogusa majeraha yake, nimekataa kuamini, nimekataa kukiri." So Tomaso alikosa neema ya ufufuko kwa sababu nini? He was absent. Hakuwepo. He was absent. Tunakosa mengi kwa mengi kwa sababu Hatuko, we are absent, ever absent. Tunakosa mengi kwa mengi. Baraka zinapita, neema zinapita, because we are not there, we are not available, hatuna utayari. Lakini Tomaso mara ya pili alikuwepo, na Yesu akajidhihirisha tena, na Yesu akamwonyesha vidole vyake, mikono na ubavu na miguu, na Tomaso akakiri imani na akapokea neema ya ufufuko. And from there Mungu alifanya maajabu katika maisha ya Tomaso. Tomaso alifanya mambo makuu. Alienda mpaka India kule kwa Wahindi kuhubiri neno. Na alipouawa huko kufa, ile mbegu ya Ukristo ambayo Tomaso alipanda ilibaki kule kwa over 1000 years. Mpaka baadaye missionary wanaingia huko India, wanapata kuna Wakristo, wanashangaa, nani alipanda mbegu ya Ukristo hapa? Wanasema Tomaso. After 1000 years Mungu alifanya maajabu. Na huyo huyo ndio Mungu wetu, Mungu wa maajabu. Basi tunajua kwamba sisi kama wanaume na haswa uwepo wetu mkubwa ni katika familia. If you are not present as a father, you're not available to your children, kuna changamoto kubwa. Lakini watu tunapewa mfano wa kina mama. They always try to be there for everything. Watoto wanaenda shule, mama yupo. Wazazi wanatakiwa shuleni, mama utamuona akienda shuleni. Kuna family day wapi, mama yupo na watoto. Graduation hakosi. Mandela alisemaje? Nelson Mandela, kuwepo kwa mzazi inasaidia kuondoa hofu na mashaka, haswa kwa maisha ya watoto na familia. Mandela alikuwa absent from the family for how many years? He was in prison. 27. And this affected his family a lot. Affected his children, mke wake na watoto wake. They had anxiety problems. They had a lot of psychological problems because the father was not there. He was not there. Okay? Sio kupenda kwake, but the fact that he was absent ilitatiza mke wake na watoto wake. And most of his family, even to date, they are not okay. Okay, Winnie alikufa jinsi alivyokufa. She was not okay. There's a son that he lost, he was not fine. He became alcoholic, mambo mengi. Anxiety, panic, hizo vitu. Kwa hivyo uwepo ni tendo la huruma na ni uinjilishaji. Kwa hivyo kama mwanaume unaondoa mashaka katika familia yako kwa kuwepo kwako. Ndio maana mara nyingi kukiwa na msiba utasikia mwenzako anakuambia, ulikuwepo, hata kama hukufanya kitu lakini ulikuwepo. Mmoja wenu akiwa na msiba, or rafiki akiwa na msiba, ama familia, jamaa, just because you are there, that's enough. Ndio maana mtu akiwa na shida huwezi ukasema, wanaume walienda. Hata kama wewe hujaenda, lakini unasema, CMS walienda. No, they want to see you. They want to see you. Hata kama hukutoa pesa kwa group ya kumfariji, lakini ulienda kumuona hospitalini ama ulienda nyumbani kumtembelea. They want to see you. Don't say men went, wanaume walienda. Did you go? Did you go? Tumsifu Yesu Kristo. Alafu unapata saa zingine mwanaume ambaye amejitolea kweli kweli, yeye in every situation utampata. Mtu akiwa na shida yuko. Kila kitu anafariji wengine, available, kila ako tayari, lakini siku yake ambayo anahitaji marafiki hawako, wanaume wenzake hawako. Inavunja moyo, ni kero kubwa. Kuna wale ambao wamejitolea, they are always there for others. Wanaume ambao wamejitolea, they are always there, lakini wao wakihitaji, no one is there for them. No one is there for them. Hii inavunja moyo, inavunja moyo sana. Kwa tunaambiwa kwamba kanisani we come to be in communion.
Tunapokea mwili wa Kristo ili kwamba Kristo aweze kudumu ndani yetu, aweze kukaa ndani yetu, nasi tukae ndani yake. Alafu tushirikishane upendo wa Mungu. Ndio maana huwa nawaambia pale kanisani, we are from communion with Christ to communion with one another. Communion with Christ at the altar, communion with one another. Ukishampokea Kristo na neema na upendo wake, then we go and share it out with one another. That is the church. The church is a church of communion. Communion with others and with God. Saikolojia, huwa tunaambiwa kwamba saikolojia ya wanaume na akina mama ni tofauti. Akina mama wanapokutana wanaongea juu ya nini? Tumsifu Yesu Kristo. Wamama wanaongea sana, wakikutana wanaongea juu ya nini? Do you know what women talk about when they meet? Wanaongea sana, but they talk about what? They talk about their families. Wamama wakikutana wanaongea juu ya watoto. Watoto wao. Msichana wako anaendeleaje? Wanaongea their families. They talk about their families. How their families are doing. Na mzee anaendeleaje? Na nyinyi mkikutana jana Chelsea walicheza. Hapo sasa naongea na Arsenal. Na nani ako juu ya league? Who is on top of the table? Nani ako juu saa hizi? Man City. Na mambo ya mlima, mambo ya mlima pia mkutano. Bora mtu asiguse mlima. Hiyo pia ikosi. Wanaume wakikutana lazima. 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 Inatuonyesha kwamba saikolojia ya mwanaume na mwanamke ni tofauti. Saikolojia ya mwanamume na mwanamke ni tofauti. Na ndio maana watu tunaambiwa kwamba ukishajua kwamba kuna tofauti, basi utajua kukaa na hawa viumbe akina mama. But if you assume kwamba saikolojia yake na yake ni sawa, basi umepotea. Mara nyingi tuko na shida katika familia kwa sababu hatuzingatii saikolojia ya akina mama na akina baba, ya wanaume na wanawake, kwamba ni tofauti. Kwa hivyo ukitaka kukaa vizuri, zingatia saikolojia sana. Huwa tunaambia wanaume, nyinyi shida yenu, where is your weakness? Your weakness is what? Your eyes. Mimi niko na macho nne. Kwa sababu two they were failing me. I couldn't see properly. So I decided to have four now so that I can see well. Kwa sababu weakness of a man is where? In the eyes. What you see. It is what you see. Ndio maana mara nyingi msichana akipita lazima utageuka kidogo, hata kama uko na mama. Saa zingine unajaribu kujizuia uko na mama, lakini utajaribu. Kwa sababu ukiwa na mama huwezi ukaangalia. That is our psychology. That is our psychology. That is how we are wired. That's our psychology. Ndio maana watu tunaambiwa kwamba na wewe pia, because that is your weakness, saidia mke wako akae vizuri, aonekane vizuri, atese. Unajua mke wako atese, sio wewe unaambia mke wa mwingine anatesa na wako. Unaona mke wa mtu unasema na unatesa. Na mke wako umemwacha anakaa sarasara. Mke anakaa sarasara, umeacha mke anakaa sarasara. Anakaa shida shida. And then eventually, so what do you do? Utaenda kuangalia wale ambao wako sawa. Na yule ambaye yuko sawa, that man has worked on that woman. Hakuwa hivyo. It's because of there's a man behind that woman you are admiring, ambaye amefanya hiyo kazi mpaka unamuona, unamtamani. There's a man behind that woman. You have abandoned yours. Mke anakaa mjane na you are alive.
Mke ni mjane, anakaa kama mjane. And the man is there, is still alive, breathing. You are not dead. Your wife should not live like a widow when you are alive. As long as you are still breathing, okay, your wife should not live like a widow. You are a man, you are there. Kwa hivyo mjali, mjali kama mwanamke, kama mwanaume. Na watu tunaambiwa kwamba, our women, they are all over the place. If you don't take care of them, what will happen? Someone else. Usipomletea zawadi, chocolate, yogurt, ukitoka supermarket beba yogurt. Hata kama ni yogurt moja tu mpelekee, hata kama huna pesa ya vitu vingi, mpelekee yogurt angalau, Mpelekee vitu vidogo vidogo. Usipofanya hivyo, kuna mwanamume mwingine ambaye atakumbuka hata birthday yake. Wewe mwenyewe ukumbuki birthday ya mke wako, lakini kuna mwanaume mwingine ambaye atakumbuka mpaka birthday yake. Happy birthday asubuhi, wewe na wewe mwenyewe hata hujamuisha happy birthday. Kwa sababu na yeye ni mwanadamu, mke wako pia ni mwanadamu. She's a human being, blood, flesh and blood. Your wife is also a human being. So kama kule kwa matatu they meet nice guys, kazini they are nice guys, ofisini kuna, kwenye biashara kuna wale ambao wana wateja very nice guys. Huh? And you are so rude. Yeye ni mwanadamu. Kwa hivyo usimtie mke wako katika vishawishi by neglecting, not taking care of your wife. Huwa tunasema Baba yetu uliye mbinguni, usitutie katika vishawishi. Usitutie katika vishawishi. Na saikolojia ya wanawake ni katika kusikia, huwa tunaambiwa katika kusikia na hisia. Hisia. Okay? Women are about passion, feeling. And once you hurt their feelings, then nazi tumejua unaweza ukamhuzunisha mke wako. Okay? Ndio maana mwanaume sio vizuri kumhuzunisha mke wako kwa maneno na hata kwa matendo. Mke wako amewekeza katika mahusiano, akiona uhusiano wenu unaharibika, hiyo inammaliza kabisa, inampasua moyo kabisa. Saa zingine tuna kwa maneno, wengine mko na maneno makali, ukiambia mke neno moja, kichwa ya mke inapasuka. Wengine wanaume wengine wako na, okay, akina mama wako na maneno, lakini kuna wanaume ambao pia wako na maneno. Akiambia mke neno moja. Kwa hivyo tusiwaumize akina mama wetu kwa maneno, kwa sababu atavurugika. Na mke akivurugika katika familia hakuna amani. Mke wako akishavurugika, ukishamvuruga kwa maneno yako na kwa tabia zako, basi hakuna amani katika hiyo familia, katika hiyo nyumba. Na mwanamke akishavurugika, basi amevurugika. Hata ufanye nini, kumregesha pale pale sio rahisi akishavurugika. Kwa hivyo mahusiano yake na yako, yeye ni muhimu kwake sana hata kukushinda. Sometimes we don't value relationship. To women, they value relationship very much. More so with their husband. More so with their husband. Na sote tunahitaji personal space. Wanaume, wanawake wanahitaji personal space. Mke wako anahitaji personal space. Saa zingine tu mambo yake tu, yani awe tu peke yake. Anapika, anawaza mawazo yake. Anafua, anawaza mawazo yake. Anafanya nini, anawaza mawazo. Ako tu kwa bedroom, anawaza mawazo yake. Personal space, this one is very important. She needs a space. You also need your space. Okay? Hataki ile space, okay, hatusemi kwamba uwe na space yako mpaka unakuwa selfish. Okay? Then when everyone needs their space, then there is individualism. And what happens? Then you grow apart. Okay, you start growing apart. Kila mtu ako na space yake, mke wako ako na space yake, wewe uko na space yako, then you start growing apart. Wengine siku hizi mko na personal space mpaka kila mtu ako na bedroom yake. I went to visit a family and I realized that mke wake ako na bedroom yake na mzee pia ako na bedroom yake. We have Adoration Chapel pale. That is a personal space for each man. Visit that place.
Just go there. Kneel down before the Blessed Sacrament. Talk to Jesus. And even if you don't have anything to say, just sit there. You need it. You need it. You need that space. Kwa sababu saa zingine nyumbani there's no time to sit down. Umetoka kazini, kichwa imejaa, unaingia kwa nyumba tayari maneno yana tena, okay, the same. Sometimes you just need from work come direct to the chapel. Kwanza tulia in front of the Blessed Sacrament, then now go home after that. You need that space. Why? Because when you have the space, that's the time you reflect where you have come from, where you are, and where you are going. Most of the time we don't have time for this. Hatuna wakati wa kutafakari. Where have I come from? Where am I? And where am I going? Naenda wapi? So we have to create these spaces for ourselves. Kama wanaume, kama wanaume. We have to create those spaces. Kwa sababu Mungu hapatikani katika hekaheka za kila siku za maisha. Tunasoma kitabu cha Wafalme, First Kings chapter 19 verse 1 to 13. First Kings. God speaks to us in silence. God speaks to us in silence. Tunaongea juu ya Eliya. Eliya akafika kunako pango, akalala ndani yake. Na tazama, neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wangu, Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuvunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wananifuata, wanatafuta roho yangu waiondoe. Bwana akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukavunjavunja miamba mbele za Bwana. Lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule. Na baada ya upepo, tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwamo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika ule moto. Na baada ya moto, sauti ndogo ya utulivu. Ikawa Eliya aliposikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Kwa hivyo Mungu hapatikani katika heka heka za maisha, katika kelele, katika nini, hapatikani huko, katika utulivu na kimya. Hapo ndipo Eliya alimpata Bwana, alimpata Mungu. Hapo ndipo Mungu alizungumza na Eliya, mahali pa utulivu, mahali pa utulivu. Kwa hivyo tafuta muda wa kutulia, a place to calm down, to calm your mind and your heart, to calm your mind and your heart. Moto wa imani, moto wa imani. Na hii nimewaambia mara nyingi, moto wa imani, moto wa imani, mwanaume, moto wa imani iwake ndani yako. Ulipobatizwa, moto wa imani ulipewa moto, mshumaa, mshumaa sijui kama ilizima lini. Moto wa imani. Niliwaambia ile story ya huyu mwanaume ambaye he used to be very active in church. Alafu ikafika mahali amerudi nyuma, father hamuoni tena kanisani. So father was concerned, akaenda kumtafuta, kumtembelea, alijua kwake. So alipompata yule mwanamke, ilikuwa ule mwanaume ilikuwa ni msimu wa baridi, na huyo mwanaume alikuwa anaota moto. So father akakaa chini na huyu mwanaume na wakaanza kuzungumza, mbona siku hizi sikuoni? Alikuwa mwanajumuiya, mwanakwaya, kila kitu haonekani. Alipokuwa akizungumza, father alimwambia yule mwanaume, chukua kaa moja uweke kando. Akaitoa kwa moto akaiweka kando. Wakaendelea kuzungumza.
Na walipokuwa wakizungumza, Father akamuuliza, akamwambia yule mwanamume, unaona ile kaa imefanya nini? Mwanamume akasema imezima. Father akamwambia, basi chukua ile kaa uregeshe wapi? Katika makali ya moto. Na yule mwanaume akachukua ile kaa akaregesha katika makali ya moto. Wakaendelea kuzungumza na Father. Na baada ya muda Father akamuuliza tena yule mwanaume, unaona ile kaa ambayo umerudisha kwa moto imefanya nini? Imefanya nini? Imewaka. Kwa hivyo baki katika makali ya moto. Baki katika shirika, katika ushirika na wanaume wenzako, ili kwamba uendelee kuwaka moto wa imani isizime ndani yako. Mshumaa wa Pasaka uliopewa wakati wa ubatizo isizimike. Baki katika ushirika, kaa katika ushirika, kwa sababu kanisa ni kanisa ya ushirika. Moto wa imani na waka ndani ya ushirika. Unapojitenga, moto wa imani inazima. Unaporudi katika ushirika, moto wa imani inawaka. Kwa hivyo dumu katika ushirika pamoja na wanaume wenzako. Kuna kitu ambayo inaitwa nguvu ya mwendelezo. Tuseme nguvu ya mwendelezo. Nguvu ya mwendelezo. Yaani mbinu nzuri ambazo mnazo kama wanaume kule nje. Mbinu nzuri ambazo mnazo kama wanaume kule nje, na mzilete wapi? Mzitumie hapa hapa kanisani. Zile mbinu nzuri, the skills that you have, that you use out there, very good skills, mzilete hapa. Ifanye kazi ya Mungu. Ifanye kazi ya Mungu. Most of you are leaders. Most of you are engineers, doctors, lawyers, builders. Katika sekta mbalimbali. A lot of good things, teachers. A lot of good things hapa. Very, very many good things. Na hizo mbinu mnazitumia kule nje kusaidia kule nje. Mbona msizilete hapa kusaidia katika kazi ya Mungu? Why you not using the same skills ambao unasaidia nao kule nje hapa kanisani? Nguvu ya mwendelezo. Wengine ni katika biashara, you are good. Hizo mbinu za biashara, you bring them here, so they are also needed here. Mbinu za biashara gani? Ushawishi. You need it here, okay? Tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 11 hadi 15. Acts of the Apostles 16, 11, 15. Mwanamke jina lake Lydia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Tiatira, mcha Mungu. Tunasoma mwanamke huyo akatusikiliza, alisikiliza akina Paulo, yeye ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa na mitume. Hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake, akamsihi mtume akisema, kama umeona kwa kuwa mimi ni mwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumbani mwangu mkakae. Akatushurutisha. Lydia alikuwa mwanamke wa mwendelezo. Yeye alikuwa mfanyabiashara, naye anatumia mbinu hizo kushurutisha hawa watumishi wa Bwana kuja katika nyumba yake. Hawa alisikiliza neno ambayo ilihubiriwa na hawa mitume, naye akakubali kuwa Mkristo, akabatizwa na nyumba yake yote. Sasa anataka kujitolea naye katika kazi ya Mungu. Ndio maana anawalika kwake ili kwamba waweze kutoka kwake wakienda kuhubiri neno la Mungu. So mitume walikuwa wanatoka kwake wanaenda kuhubiri, alafu wanarudi, anawahudumia, anawapa chakula, malazi na kila kitu. Asubuhi wanaamka wanaenda. Kwa hivyo hiyo ndio nguvu ya mwendelezo. Hiyo ndio nguvu ya mwendelezo. Kwa hivyo sisi kama wanaume, kile ambacho unafanya kule nje, ask yourself, je, ni mambo gani mazuri ambayo unayafanya kule nje ambayo unaweza ukaleta hapa kanisani?
Jiulize. Kwa sababu saa zingine tunahitaji you, but you are there na ujitokezi. Sometimes you are there but you are not willing to help. Kazi ya Mungu iendelee. Kazi ya Mungu iendelee. Afya ya akili. Afya ya akili is another area ambayo tunazungumzia afya ya mental health. Si wanaume tunapitia mambo mengi. Kutosheleza mahitaji ya familia. The needs are many in a family. Family needs, there are so many. Your family needs a lot of mavazi, kodi, chakula, makao, afya, msiba, wale ambao wanakutegemea. Wanaume tunapitia mambo mengi. Men are going through a lot. Na saa zingine kuna msongo wa mawazo, stress. Alafu saa zingine unaishi na mwanamke ambaye haelewi. Unaweza ukaishi na mke ambaye haelewi. They don't understand what you are going through as a man. Yeye ana stress lakini wewe uko na stress. Saa zingine umelala unawaza rent, yeye anafikiria unawaza mwanamke mwingine. Unajua saa zingine mke wako anakuamsha, anakuuliza unafikiria nini? Unafikiria mpango wako wa kando. Na kumbe saa hizi unafikiria school fees na rent. Yeye anafikiria unafikiria wanawake wengine. Unapata mwanamke ambaye haelewi kile ambacho unapitia kama mwanaume. Umejua mara nyingi mwanaume kamili atajinyima furaha yake kumfurahisha nani? Mke wake. Mwanaume kamili atajinyima furaha yake kumfurahisha nani? Mke wake. Ata sacrifice their happiness so that their wife can be happy. Lakini mara nyingi the opposite is not true. A woman atakuacha because of her happiness. Mwanamke ni rahisi kwa mwanamke kukuacha. A woman is not easy for her to sacrifice her happiness for you. In fact, they can leave you altogether because they are pursuing their happiness. Na kama utakuwa kikwazo, atakuacha. So sometimes these things we go through, they are not easy. They are not easy for us. Na ndio maana lazima tusaidiane kama wanaume. And that's why tuko katika shirika. Shirika sio tu mambo ya pesa tu na nini. No. We are here in communion with one another. We listen to one another. We sit down with one another. Watu wanapitia mambo mengi hapa. Sometimes just listen to your fellow man. I know sometimes we don't have patience. Men, we don't have patience to listen. Huwa tuna ile patience, ile uvumilivu na subira ya kusikiliza. It's not easy for a man just to sit down listening to you. Tumsifu Yesu Kristo. When was the last time you had time to listen to somebody ambao kuna shida? It's not always easy. We are not patient. Listening needs patience. For you to listen, you must have a lot of patience, lots of patience. Subira. And that is what we don't have. So we have to work on it. That is a virtue that, ile kukaa chini, to take muda wako, to listen to another man. It's like that person is wasting your time. Unajua saa zingine mwanamume mwenzako anakuongelesha lakini ni kama anakupotezea muda. Unataka kwenda kuwatch ball, alafu yeye baada amekuweka hapo na mambo mengi. So sometimes we don't have, so this is what is bringing problems for us. The support system for us is not there. Katika jamii, kanisani pia hiyo support system hatupati. And yet we have people here who have a lot of experience. We have good men with a lot of experience here, wealth of experience in our midst. So let us listen and let us not judge. Watu tunaambiwa kwamba sikiliza, listen without judging. Sometimes we judge. Mtu anakuambia kitu ushamjudge. No, just listen. Hata kama alifanya, hata even if it is a bad thing, don't judge. Ndio maana wanaambia wanaume, msiogope kwenda maungamo. Msiogope kwenda maungamo.
Because wewe kuna dhambi zako, Father naye akona dhambi zake. You are not perfect, Father is not perfect. Father ni chombo dhaifu ambayo Kristo anamtumia kuneemesha watu wake. Father ni chombo dhaifu ambayo Kristo anamtumia kuneemesha watu wake. To channel the graces. That is the work of to channel God's graces. But it doesn't mean that the priest as a human being is perfect. No. Ah, Father atanichukuliaje nikiungama? No. Is he perfect himself? Yeye pia kuna Father pia anaenda kuungama. I also go for confession. Where do I go? Do you know where Father goes for confession? I go to another parish priest to confess my sins. So, but that is confession. I'm just saying in ordinary life pia, people will tell you things. So don't judge people because of things they tell you. Ama uende uanze kueneza, kama akina mama anapenda kueneza uvumi. Wakisikia tu kitu tayari washaanza uvumi, kueneza uvumi. Kesho unapata sasa ashaeneza, kuna mwanamke mwenzake alimwambia kitu confidentially. Kesho huyo mama anakuja kwa shirika anapata jina lake liko kila mahali. Akiingia kwa shirika kila mtu, ni huyo, ni huyo, ni huyo. So also the maturity for someone to come and tell you something about their life, deep, something deep about their lives, you must have the maturity. Okay? And confidentiality. Maturity and confidentiality. Ili kwamba huwezi ukaeneza uvumi ama waenda kuambia mtu mwingine kile ambacho mtu amekwambia juu ya maisha yake, their personal life. So we need this support. Sisi ambao tuko hapa. That's why we are here. So that we can listen to one another. Listen, understand. Kila mtu anataka, no, everybody wants, hata you saa zingine ukiwa na shida, you want someone to listen to you. And so unfortunately sometimes there's nobody to listen to you. Saa zingine uko na shida, okay, sisi wanaume we are told we are strong. We are parents, we have to be strong. So tunakufa na mambo mengi, tunakufa na mambo mengi. But of course, trust is important. If somebody comes to you kukuelezea mambo yake, they mean they trust you. If someone can come to you, na ukiwa mzee ambao umekomaa na hakuna mtu anakuja kwako, jiulize, wewe ni mzee wa aina gani? You know, as a man, there's an age once you have reached. Also, there's an age once you reach. Eh? Look forward to people coming. Ushaingia kwa ndoa, you have been married for the last 10 years. Na hakuna mtu hata mmoja washawahi kuja kwako kutafuta ushauri. Ask yourself, what kind of a man are you? Something is not right. Either people are not taking you seriously, okay? People think maybe you are not mature enough, ama you're not man enough, because no one comes to you. Nobody comes to you. But hiyo huduma, we need it here. We need that huduma here. Don't be afraid to open up. Don't be afraid to open up. There are so many cases of suicide these days. Wanaume wanatoa maisha yao. Men are committing suicide because of these issues. And they are afraid to open up. Unapata mtu amecommit suicide, they never told anyone anything. Unauliza kila mtu, wewe ulikuwa rafiki yake, aliongea, alikwambia anything? Nothing. Even the closest friends, they never told anything. Na hiyo wamechukua maisha yao. It is very sad. It is very sad, but this is what is happening. So sit, listen, even hata kama, even over a bottle of wine or beer. Sometimes you can, some people, they don't open up when they are sober. But sometimes you may sit over a bottle of wine or beer as men. Sijasema muwe walevi, eh? But sijasema muwe walevi. But you can sit down over a bottle of beer or wine with somebody, and then they open up, or they will be able to speak what you are going through. What you are going through. It's very important. Sio kama mtu anakuja anasema, mimi sitaki kubeba mzigo ya watu wengine, mimi pia niko na shida zangu. Because there are some men Nasema mimi sitaki kubeba mzigo wa mtu mwingine, niko na shida zangu. No. Recruitment, new members. Tumsifu Yesu Kristo. Wangapi wamekuja katika kikao mara ya kwanza? Don't be afraid, don't be shy. Those who are here for the first time. Those who are here for the first time. Wow, look at them. Tuwapigie makofi. These are good people. These are good people. Wale ambao kwa shirika tayari, these are good men. And God has sent them here. Na ni jukumu letu, recruitment sio ya viongozi. Watu kuingia katika shirika sio hawaletwi na viongozi, wanaletwa na wanaume wenzao ambao wako kwa shirika tayari. We guide them. We become good mentors to them. Wanafuata nyayo zetu. If you are a good mentor. Umejua watu wanaambiwa kwamba kauli ya CMA ni nzuri sana. Kauli yenu CMA, kauli yenu ni nini? CMA. CMA. Good. Good family. Good church. It's very good. Kauli yenu kama wanaume is a good slogan. Very, very good. Good family, good church. We want to have good families so that we can have good church. Because the church is the family. Kanisa, familia ni kanisa ndogo, inaanza nyumbani. Ndio maana kwako iwe kanisa. Na wewe ndio kuhani. Mwanaume ndio kuhani nyumbani. You are the priest. The role I play here in Mbungoni is the role you play at home. You are the priest of the family. So kama hakuna sala katika familia, hakuna maisha ya sakramenti katika familia, you are failing as a priest in the family. Kama kuhani katika familia. So the role you see Father Daniel playing in Mbungoni, that seat that he sits in, that is the seat you sit when you are at home. So hii kauli yenu ambayo ni nzuri sana inavutia wale ambao mmepokelewa tayari. These men, they want to join you, okay? They want to be part of you. And you have to guide them how to be part of us. Mtu anaingiaje CMA? And you have to guide them and you have to mentor them. Huwa tunaambiwa kwamba mteja ni bango linalouza biashara yako. Wale ambao mnafanya biashara, mteja ni bango linalouza biashara yako. You know advertisement kwa bango. So they say kama uko na mteja mmoja ukimhudumia vizuri, yeye atakuwa bango ambayo itauza nini? Ataenda kuambia wengine juu ya biashara yako. And then before you know it, you'll have many clients. Mteja ni bango ambayo inauza biashara yako. So you as a CMA member already, wewe ni bango unauza CMA. So if you are a good CMA member, many people will come, you will attract many. Lakini kama wewe mwenyewe, okay, you are not a good example. Wewe sio kielelezo na mfano. People say, no, I don't want to be part of that group. I don't want to be part of that group. Ile group tu, hao wanaume kazi yao tu ni Tumsifu Yesu Kristo. Those bad things they say about CMA. I don't want to be part of this group. Kwa sababu of CMA, what they have seen CMA members doing. Zile vitu ambavyo wameona wanaume wa Katoliki wakifanya. So they say, I don't want to be part of this group. Deeds not words. Deeds not words. Sio tu kusema kwamba mimi ni CMA. Deeds not words. It's very important katika shirika. So lazima tuwe mfano bora to the new members. Show them the faith. Where is your faith? Wapi imani yako? Umejua saa zingine, by the way, when you have meetings and you have new members, show some faith. Wapi imani yako kama mwanaume? Sometimes new members, they come, we scare them. We scare them. Si wenyewe we are complaining, we are what? You scare new members. You are complaining too much. Show some faith.
Some hope. Let's give some hope. Matumaini yako iko wapi? Mpaka the new member anasema, "Father, nimeenda pale. Pale kuna vita vya pili vya dunia. I don't want to be part of a group that is just full of complaints. Where is the faith?" Yaani mtu anatoka hajaona imani yoyote. Mmekaa pale for 3 hours, you have not shown any faith to these new people who have come. Mmeonyesha tu kulumbana, mzozano na nini na nini. Well, you think they are going to come back again? We have to show the faith and you have to give hope. Sisi ambao tuko tayari, tuko ndani. And you have to be charitable. You have to be charitable. Three things are important in Christian life: faith, hope, and charity and love. Okay? What tunajua? Faith, hope, love. The greatest is what? Love. Three things that every man must manifest. Kila mwanaume. Faith, hope, and love. Love, we say charity. We have to manifest those three things. Very important. Niliwaambia kuna baba mmoja ambaye aliingia katika matatu na alikuwa na kisirani zake, anatukana dereva, anatukana kondakta, anatukana kila mtu. Alikuwa na shida yake hiyo asubuhi. Sijui nini ilikuwa mbaya. Anatukana kila mtu, kisirani. Saa zingine watu wengine kwa matatu ukiingia asubuhi unaona mtu anakutana kisirani yake. Atukane huyu, atukane yule. Sasa huyu bwana alipofika mahali anaenda, alishuka. Lakini kuna dada mwingine akamuita, "Mzee, hebu njoo, kuna kitu umesahau hapa." Naye akarudi, lakini alirudi tu kwa hasira. "Nini mjinga?" Ule dada akamwambia, "Bwana, kila ambacho umeacha hapa ni jina baya. Umeacha jina baya kwa sababu ya maneno yako na kupigana vita na kila mtu katika matatu." So tusipake uchafu CMA, tusipake uchafu shirika letu, kwa sababu that is what will remain. That is what will remain. Let us talk about the good things about shirika. There are many good things about shirika. Mambo mazuri katika shirika. Nyingine ni tuepukane na unafiki. Tuepukane na unafiki wanaume. Saa zingine kanisani uko na kauli nzuri, wewe ni mtakatifu. Kazini you are a very good manager, gentle, kind. Katika biashara unajua kuhudumia wateja. Lakini nyumbani wewe ni katili, Boko Haram. Unajua Boko Haram? Terrorist. Terrorist, Al-Shabaab. So tuachane na unafiki. Be true. Na hii maisha ya utakatifu ni ndani ya kanisa na nje. Hapa kanisani wewe ni mtakatifu, kule nje pia wewe ni mtakatifu. Katika familia yako injilisha mke wako na watoto wako, injilisha. Usiwe mkatili. You don't terrorize your family. Some of us, we terrorize our families. We terrorize everyone in the family. You are a terrorist. No. If you are good here, be good at home. You can't be good to the workers kazini, and then you are bad to your wife and your children. Hiyo unafiki. So we have to be true, we have to be authentic Christians. Hiyo ndio Ukristo kamili. You are good in church, you are also good in your family. The way you are trying here, that's the way you try at home and at work. Na kazi ya Mungu ni kujitolea, ndugu zangu. Kazi ya Mungu ni kujitolea. Sacrifice. Huwa kuna ile mfano ambao nilipeana ya rubber band. Funga kitu lazima ifanye nini? Stretch, isn't it? If it can't stretch, it can't tie anything. Mpira yote rubber band, ili kwamba iweze kufunga, it has to stretch. It just remains like that, it can't tie anything. So nyinyi wanaume, Mna mambo mengi ambayo mnafanya. You stretch a lot. You stretch everywhere. And also in the church also, you stretch also in the church. If you can't stretch, you can't do this work of God. Kwa wanaume ambao hamwezi mka stretch, you can't do the work of God. So the way we stretch to our families, the way we stretch to help other people, the way we stretch everywhere, we also stretch to do the work of God. We also stretch to do the work of God. If we can't do that, then we can't do the work of God. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tutasimama kidogo. Tusimame. We go back to the hymn, hatukumaliza. Page 114. Page 114, number 396. 396. So I think we are on verse 4. Umewapa haki
wakufuatao, kwenda uliko wewe, wawe huko nao. Nami nimeahidi kukutumikia, nipe neema Bwana ya kukuandamia. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu. Hatua zako Bwana na nizikanyange, wewe u mwenye nguvu, mimi ni mnyonge. Niongoze nivute, nishike daima, mwisho nikiwasili mbinguni salama. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu.
Basi tutabariki chai kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Msaada wetu ni kwa jina la Bwana. Na Bwana awe nanyi. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya siku ya leo kwa wanaume wote, haswa katika maisha yetu na familia zetu. Tunaombea baraka zake, neema zake, Roho wake Mtakatifu. Tubariki Mungu kinywaji ambacho kimeandaliwa, tupatie nguvu ya kutumikia mema. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa Baba na Mwana.